When we shall be want to bring down the seats to bring together the chairs, we shall have to increase the chairs in this house. After this pandemic, there is coming a great revival. I'm saying again, after this pandemic, there is coming a great revival in the church. Bwana Yesu asifiwe sana. So be prepared, stay safe, keep yourself, hakikisha uko salama. Amen. Ili ukaone yale ambayo Mungu anaenda kutenda. Ukikufa saa hii hautaona kile Mungu anaenda kutenda baadaye. Kwa hivyo lazima ukae hai ndiposa uwe shuhuda ya yale mambo ambayo Mungu anaenda kutenda. Na nilisema hapa Ijumaa ya kwamba Shadrach, Meshach, Abednego leo tunawasoma kwa Biblia vile ambavyo walisurvive moto wa Nebukadneza. Sisi tutaandika vitabu vile ambavyo tulisurvive corona na tukashinda na tukaruka upande ule mwingine, na watu watakaokuja, watoto wetu, tutakuwa tunawaambia kuna siku ambayo corona ilikuja, tukafunga makanisa, tukafunga mashule, tukakaa kwa nyumba, lakini Mungu hakutuachilia. Mungu alikaa pamoja na sisi, Mungu alituficha, hatukufa tukaishi. Sema amen. And so I want us to go to Acts chapter 1 and verse number 8. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, in Judea and Samaria, and to the end of the earth. Acts chapter 3 and verse number 1. Acts chapter 3 verse number 1. Matendo 3 mstari wa kwanza. Now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer, the ninth hour. And a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms from those who entered the temple. Verse 3. Who seeing Peter and John about to go into the temple, asked for alms. And fixing his eyes on him, with John, Peter said, "Look at us." Verse 5. So he gave them his attention, expecting to receive something from them. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I have I give unto you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." Verse 7. And he took him by the hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. Verse 8. And so leaping, stood up and walked, entered the temple with them, walking, leaping, and praising God. Verse 9. And all the people saw him walking and praising God. Verse 10. Then they knew that it was he who sat begging alms at the Beautiful gate of the temple, and they were all filled with wonder and amazement at what had happened to him. Jump to chapter 4, verse number 5. Chapter 4 of the same book, verse number 5. Chapter 4, verse 5. And it came to pass on the next day that the rulers, elders, and the scribes, verse 6, and as well as Annas, the high priest, Caiaphas, John, Alexander, and as many as were of the family of the high priest, were gathered together at Jerusalem. And they had set them in the midst. They asked them, look at this, by what power? Chapter 1 verse 8 says, you shall receive power. Now they are being asked, by what power or by what name have you done this? Verse 8. Then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, rulers of the people and elders of Israel. Verse 9. If we this day are judged for the good deed done to a helpless man, by what means he has been made well? Verse 10. Let it be known to you all and to all the people of Israel that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, whom God raised from the dead, by him this man stands here before you well. Verse 11. This is the stone which was rejected by you builders, which has become the chief cornerstone. Verse 12. Nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. 13. Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived They were uneducated and untrained men, they marveled and they noticed that they had been with Jesus. Let's conclude with verse number 33. Chapter 4, verse number 33. Chapter 4, verse 33. And with great power, the apostles gave witness to the resurrection of the Lord Jesus, and great grace was upon them all. Somebody shout amen. Tumeangalia karama za Roho Mtakatifu ambazo ziko katika 1 Corinthians chapter number 12, 9 of them. We have looked at 6 of them, and today I wish to do the other 3 in the next 30 minutes because I believe siwezi kufunza mambo haya mpaka mwisho. Wewe Mungu akupatie ufunuo wa kuelewa zaidi ya kile ambacho ninachofunza. Amen. Na tulianza kwa kusema na kugawanya karama za Roho Mtakatifu katika groups tatu. Let me say this as I said last Sunday, ya kwamba ni vizuri tuelewe ya kwamba hatukupewa karama za Roho Mtakatifu ili kwamba tusikie vizuri tu ndani yetu, tujue kuomba, tujue kupiga kelele hapa kidogo kidogo. I say that the gift of the Holy Spirit, Mungu alijua tutahitaji kuishi hapa duniani. Mungu alijua ya kwamba tutakuwa na challenges hapa duniani ambazo akaona lazima atupatie nguvu kutoka mbinguni so that we can be able to survive here on earth. Somebody shout amen. Na ndio maana nilisema Jumapili, as we talk on the gift of wisdom and the gift of knowledge and the understanding of spirits, ya kwamba hekima Mungu aliyotupatia ni ya kutusaidia sisi kujua vile ambavyo tunastahili kuishi hapa duniani. Hekima yake Mungu ni kumaanisha ya kwamba kuna vitu unastahili kufanya ambazo haukusomea. Kuna vitu unastahili kufanya ambazo haukuonyeshwa na mtu, lakini situation fulani inatokea na unapata suluhisho yake bila kuwa na reference yoyote mahali popote. Am I talking to people in the house of God? Wisdom is the ability to know what to do with the knowledge that you have. Tunapozungumzia hekima ya Mungu ni kumaanisha kuna maarifa iliyo na Mungu ambayo haijaachiliwa kwako, but those situations come around you and you know how to handle them. Nilisema Roho Mtakatifu anastahili kukusaidia wewe ukiwa kwa ofisi yako, uletewe kesi kwa ofisi ambayo haujui utafanya namna gani, but by the wisdom from heaven usikie tu ndani yako, handle this case in this way and it shall be so in the name of Jesus. Unastahili kuwa unataka kuanza biashara, unamwambia Bwana, I even don't know what to do, and an idea just comes as the wisdom from God, and you know what to do. I pray that you shall not walk in a man's wisdom, but you shall walk in the wisdom from heaven in the name of Jesus. Mahali mtoto anakuuliza swali hauchanganyikiwi, unamwambia thus says the Lord, I know what to do here. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. That's what I tell men. Wanaume wanasema usiwahi kuambiwa nyumbani hatuna sukari. Uulize mama, sasa mimi nitafanya namna gani? Mwambie by the time I come back here nitakuwa nimebeba sukari. Unahitaji kilo ngapi? Hata kama hauna shilingi kwa mfuko, kuna Mungu akupeaye hekima kutoka mbinguni ya kujua mahali utatoa kile ambacho unaitishwa. Nasema kuna Mungu aishiye mbinguni awezaye kukupea hekima ya kukuambia hapa, ukifanya kazi hapa hautalipwa leo, ukifanya hapa ndio utalipwa leo. Useme hapana, wacha nisiende hapa, huyu hatanilipa, huyu ndiye atanilipa, na nyumbani hakuna sukari. May you receive the wisdom of God in Jesus' name. I'm saying may you receive God's wisdom in the name of Jesus. Let's move on to today's teaching because of time we cannot go back to those things. But we have spoken of all gifts, the three of them. We have spoken of the revelation gifts, the three of them. And today I want us to speak on the power gifts. Amen. The power gift.
Kenya. Leo uende mbio pale, ukimbie, uchaguliwe kuingia kuwa mwanajeshi. Serikali ya Kenya inajua ile hatari unaingia ndani yake, ndio sababu watakufunza kutumia bunduki, watakupea viatu ambazo sio slippers, watakupea uniform, watakufunza njia na jinsi ya kujikinga kutoka kwa adui, kwa sababu serikali inajua ukiwa mwanajeshi uko kwa hatari. Hata mtu aingie hapa na bunduki, na zote tuko hapa raia raia, akute mtu hapa na uniform ya polisi, that will be the first target. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu adui anajua huyu anajua kutumia silaha. Ndio maana Mungu alijua tunapokaa hapa duniani, sisi tumekuja hapa tuko kwa hatari. Kanisa halikuingia duniani likitakikana, liliingia duniani by force of the cross of Calvary. Ndio maana maandiko inasema tukapewa karama, tukapewa uwezo wa kuweza kuishi hapa duniani na tuishi tena kwa ushindi sana. Sema haleluya. The church is not a weak entity on earth. The church is a power entity on earth. Hatukustahili kutembea duniani kama watu wasio na matumaini. Sisi sio watu wa kusema hakuna matumaini Kenya. Sisi ni watu wa kusema there is a future for our nation. Sisi ni watu wa kusema Laikipia inafanikiwa. Sisi ni watu wa kusema Kenya iko na maisha baada ya 2022. We shall see peace. We shall see the glory of God. We shall prevail. Shout hallelujah. We are people who know God. The church is a powerful entity on earth. Na mahali ambapo uko wewe ukiwakilisha Kristo, nguvu za Mungu zinastahili kusikika mahali pale. Amen. Ukiingia kwa soko watu wanastahili kujua kuna mtu yuko hapa, mtu wa Mungu. Ukiingia kwa ofisi na ijulikane tofauti yako na huyo mwingine alikuwa hapo kabla yako. Wacha ijulikane. Na wanapenda kuambia watu, hata kama kutakuwa na kufutwa kazi, wacha wewe isiwe ni wewe utaanza. Nasema wacha mdosi aseme huyu hatuwezi fanya bila huyu, wacha tubaki na huyu kidogo. Mambo ni mazito, lakini tutang'ang'ana, tutakusapoti kidogo, kwa sababu you are a powerful entity on earth. Wewe unastahili kuwa mtu wa kuongeza value. Ongeza value. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Niliambia mama mmoja alikuja kuniona, akaniambia, "Pastor, mzee ameniambia nitoke kwake, mzee amenifukuza, mzee ameniambia mimi ni wa bure." Nikamuuliza, "Mama, tangu uolewe kwa hiyo boma umeongeza value gani kwa huyu mzee?" Hapa sasa nasikia imani zinaisha, but let me say this. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeongeza value gani? Praise the name of the living God. Maana lazima uonekane mtu wa kuongeza value. Sema haleluya. Sema haleluya. Kama ulikuta mzee anapiga nguo pasi, mikunjo inatokea mitatu, si uchukue hiyo shati uinyoroshe vizuri, akae akijua ya kwamba in case you are not there, hiyo shati haitapigika pasi. Lakini kama wewe hakuna kitu unafanya, unaamka asubuhi kusema hatuna maziwa, hatuna chai, hatuna hii. Mtu anakuangalia anashindwa, na hii ni mzigo nilileta ama ni kisirani nilileta hapa. I am praying to the living God. May you be a Nasema nitakuja nayo mimi mwenyewe, ndio hawa watu wako hapa wajue nisipokuja hapa hakuna nyama, wajue ya kwamba kama siko hapa leo kutalalwa njaa, na hiyo siku nachelewa kidogo, ndio wajue wakae hapo wakiuliza kwani leo tukuli, na simu zinapigwa mingi sana. Hapo sasa ndio nakuwa mwanaume value. Nasema kila mmoja lazima uwe mtu wa kuongeza value. Praise the name of the living Father. Nasema lazima uwe mtu wa kuongeza value. Watu wakikuangalia waseme you are valuable to us. Woo, hallelujah. Kuna watu wakisema hawakuji kanisani, tunasema ni sawa, ni sawa. Kuna mwingine alisema sikuji kanisani, anasema hapana, wewe fikiria kitu kingine ya kufanya, lakini ya kutokuja kanisa hiyo haitawezekana. What is your value? The Bible says that Jesus said to his disciples, you shall receive power. Power is dunamis. Dunamis inatoka kwa jina dynamite, yaani kilipuzi, yaani kanisa tunastahili kuwa a people that are walking in power. Hizi nguvu ni za kufanya kazi gani? Maandiko yanasema in chapter 4, wakati Petro walipokea hizi nguvu, walianza kubadilisha maisha ya watu. Wakikuta kiwete, maisha yake inabadilika. I want to use the case study of this one man nikuambie ya kwamba nguvu ulizopokea zinastahili kubadilisha maeneo yako, unastahili kubadilisha maisha yako. Hizi sio nguvu za kusema oh, nasikia Mungu, nasikia moto, nasikia roho. Tuone maisha ikibadilika hapa, tuone maisha ikibadilika. Nasema tuone maisha ikibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa mwoga, mvua samaki mwoga, akitishwa kidogo anasema hata huyo Yesu simjui. Wakati hizi nguvu zilishuka juu yake, maandiko inasema watu walimwangalia wakasema, huyu jamaa tunamjua hajasoma, tunajua huyu jamaa hajakuwa shule, na hii Kiingereza mingi anatoa wapi? I am praying to the living God, may the power of God change your life. May power change your lifestyle. May power change you. Somebody shout yes. Wakasema Petro hajasoma, lakini vile anavyoongea tunasikia kama mtu ako na degree. I pray ya kwamba ukikaa karibu na wakubwa hawataelewa haukusoma. Nasema hawataelewa haukusoma. Sema Bwana haleluya. Listen, one of our fathers in faith, Bishop the late Bishop Mungani, aliniambia ya kwamba alipoanza kuhubiri yeye hakujua neno la Kiingereza, alikuwa anajua tu Kimeru. Kiswahili ni ya kusikia lakini si ya kusoma. Kiingereza ni lugha ya kigeni. So akaniambia ya kwamba yeye alipookoka alinunua Biblia ya Kimeru, akanunua Biblia ya Kiswahili, akanunua Biblia ya Kiingereza. Akisoma mstari kwa Kimeru, anasoma Kiswahili, anasema oh, kumbe hivyo ndio hiyo ndio inasema kwa Kiswahili. Sasa akielewa Kiswahili, anasoma Kiingereza, anasema oh, so wakisema Jesus went ni kusema Yesu alienda. Okay, kumbe hiyo sasa ndio Kiingereza. Let me tell you, baada ya miaka michache Reinhard Bonnke was coming to Kenya, na Nairobi kukatafutwa ni nani atakuwa mtafsiri wa Reinhard Bonnke. Wakati crusade iliwekwa Uhuru Park, watu wakasema Bishop Munganya, kuja utafsirie Reinhard Bonnke, jamaa ambaye hajui shule ni nini, lakini alisimamana na watu wakubwa. Si hizi nguvu zibadilishe maisha yako? Nasema si hizi nguvu.
Sisi tumetoka hapo. Nisema kitu ya maana. Bwana Yesu asifiwe sana. I pray that you shall change the life of people around you. Naomba Mungu akupatie nguvu za kubadilisha maisha ya watu that are around you. Watu hawa, huyu kipofu, huyu alijua Petro alikuwa anajua wahubiri. Alijua wahubiri kile wanaweza pata ni shilingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akamwambia niko na zaidi ya hiyo. Praise the name of the living God. Nasema my sister, uko na zaidi ya kile watu wanaona kwako. Nasema uko na zaidi ya kile wanadamu wanaona kwako. There is the power of God working in the inside of you. Petro akamwangalia akasema, kile uko unahitaji kutoka kwetu hatuna. Tuna kitu kikubwa zaidi ya hicho, and we want to change your life. Naomba Mungu tunapotoka kwa ibada hii, amini Mungu wiki hii ubadilishe maisha ya mtu mahali fulani. Nasema amini Jehova ubadilishe maisha ya mtu, ya kwamba mtakutana na mtu town hakuambia niko na njaa, au mwambia hata mimi niko na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mama wa jirani akuja kuomba sukari. Oh, nipeleke sukari ya ngati jiko moja, mtoto wangu hawezi kunywa uji bila sukari. Umwambie hata kwangu iliisha jana. Sema hiyo imeshindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema imeshindwa hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. May you change people's lives in Jesus' name. Nasema may you change people's lives in the name of Jesus. Mungu akufikishe kiwango ambacho Yesu alisema mtu akikuambia utembee kilomita 1 tembea 2. Naomba Mungu akusaidie. Mtu akikuomba sukari ya siku moja unampatia kilo 1, unamwambia keep change. Unaweza kukaa na ile itabaki, kwa sababu mimi nimebarikiwa, nibadilishe maisha yako. Are we hearing the kind of power that Jesus wants us to have? Hatuko katika nguvu za Mungu za kutufanya tutusikie vizuri kabisa. Tumepewa hizi nguvu tutafute shida za watu na tuzisuluhishe. Tuangalie mahali kuna shida na tupokee kibali kutoka mbinguni na tuseme we have a solution here. Today the church, kanisa linafika mahali ya kudharauliwa kwa sababu waliotutangulia hawapeani suluhisho, wanatafuta kuongeza maisha yao vyema. I am praying to the living God, may we raise up a generation of people who are receiving power to change people's lives in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hautakaa kwa hoteli lisaa moja ati unangojea change ya shilingi 5, wewe alienda kutafuta hiyo change yangu. Nakaa hapo, anapita hapo, anakuuliza uko na 10 nikurudishie, unamwambia hata hiyo sina. Ngoja basi, ngoja hapo basi. Watu wanakuja wanakula lunch, unakuacha hapo. Ati unangojea change ya shilingi ngapi? Inua mkono wako, sema hapo nimetoka. Vitu vidogo vidogo natoka kwa jina la Yesu. By the power of God in the name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Sikujua watu hupeana pesa za bure. Siku moja tulipokuwa tunaenda nje ya nchi tukaandikiwa message na tukaambiwa, please, ile hoteli utalala, usitoke hapo bila kuacha pesa hapo kwa hoteli. Nikauliza, haya, kwani nilikuwa nabeba alafu nikaachia hapo hapo, hata hujui ni za nani. But as you leave the room, please leave some money as a tip for those people who are coming to clean the house. Wewe utasema si ameajiriwa hapa. I am saying to them in the name of Jesus, si tuondoke kwa vitu vidogo vidogo. Unangoja nini hapa dada? Change. Change yangu inatafutwa, mtu anaruka hapo, anapita hapo, hauna 20 nikupatie 15. Hapana, hapa hiyo sina, ngoja basi. Inua mkono, sema vitu vidogo vidogo, napokea nguvu ya kuachana nazo in Jesus name. Petro anamwambia huyu kiwete, vitu hizi vidogo unatafuta mimi sina, lakini niko na kitu kinaweza kubadilisha maisha yako. In the name of Jesus, rise up and walk. Na maandiko inasema Petro akanyosha mkono wake akashika yule kiwete, kiwete akasimama. Mimi naomba Mungu tuwe na watu kwa nyumba hii Hazijafungwa, sijui kwa nini yuko nyumbani. And I sent a message to that lady, nikasema huyo msichana aambiwe ninamuuliza kwa nini hayuko shule. So kawaida ya washirika ni kusema hapana, pastor, mimi sina shida, niko sawa, niko sawa. 2 weeks zikaisha, watu wako shule, naona mtoto yuko hapa, mtoto wa high school. Nikasema no, something is not adding up here. Nikatuma mzee mmoja, nikamwambia enda mpaka kwao, niulizie huyu msichana, why are you not in school? Alipoenda pale wakakambi, alimwambia mimi baba yangu alisema kyangu kiishia hapo form 2. Na nilipoambiwa ile story nikasema no, haistahili kuishia form 2. Praise the name of the living God. We can do something about this situation. I thank God. Nikaita yule mama nikamwambia, mama, yule msichana, mikutano ikiitwa shule uende, kitu chakula ununue, lakini karo, kitu inaitwa fees, kitu inaitwa uniform, kitu inaitwa viatu, kitu inaitwa socks, kujia kwangu, huyu haende shule. Ah, my God, I thank God ya kwamba siku ya leo ninapopita mahali msichana anafanya kazi, anaambia pastor, kuja kwanza unisalimie, and one of these days I'm going to eat in a five-star hotel kwa sababu ya mbegu niliyopanda. Am I talking to somebody in the house of God? Shika mkono ya watu ukiwainua. Huenda hauna vingi, lakini ulicho nacho shiriki na wengine, kwa sababu nguvu Mungu amekupatia ni za kusaidia wengine. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niliambiwa juzi, mtu mmoja akaniambia, pastor, nataka nikushoneange suti kila Sunday kwa sababu wahubiri wanavaa suti moja kila Sunday. Nikasema, heavens gate open for me. How do I use a suit for one Sunday? Ninatupa. Sio ni hasara kwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani niko na miili ngapi ya kuvaliwa suti 55? When there is somebody who does not have one dress, I pray to the living God. Wacha tuwe watu wa kushika watu tukiwainua. Nasema tuwe watu wa kushika watu tukiwainua. That is the power that we are receiving in the name of Jesus Christ. Shout hallelujah. May you change people's circumstances. Ubadilishe hali za jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni hasara sana upike ugali halafu asubuhi watu wanakuona nayo nusu yake, unaenda kutupa kwa pipa, na kuna mtoto amelala kulia kwa jirani. Unasema oh, kwani nani aliwaambia muolewe na masikini? Wewe jua pesa ziko na mabawa, zinaweza kupuruka, zinaenda. Listen, change people's lives. Every opportunity Mungu anakupatia itumie kubadilisha maisha ya mtu. Kila nguvu Mungu anakupatia itumie kubadilisha maisha ya mtu. Praise the name of the living God. The Bible says that we have been given the gift of faith. Gift of faith ni kumaanisha ya kwamba you can believe God for anything. Is somebody hearing what I'm talking about here? Hata nikimalizia hapa nitakuwa nimehubiri. Si nimehubiri? Si umepokea? I am praying. Number one, the gift of faith. The gift of faith is the ability to believe God for anything. Kuna watu ambao hawana chochote, lakini ukisikia wakiongea utajua hawa kuna mahali wanaelekea. Kuna watu ambao waamini Mungu for anything. Mwambie, oh, mimi nahitaji hii, anakuambia it is coming in Jesus name. I pray that you shall possess the gift of faith ambayo Ibrahimu alikuwa nayo in Romans chapter 4. Hatutasoma because of time. The Bible says in Romans 4:17 ya kwamba Mungu alikuja akaambia Ibrahimu, at 100 years of age you shall have a child. Ibrahimu, maandiko inasema against all hope Abraham believed. Hakukuwa na matumaini yoyote, yaani kama ni matumaini hakuna, lakini naweza kuamini Mungu ya kwamba itawezekana. Si tuwe na watu kwa nyumba hii ambao wanasema, pasta, sina matumaini yoyote, sina wazazi wa kunisaidia, sina watu wa kunisaidia.
Ati mtu amefika mahali akaona maisha yangu imefika mwisho, sasa mimi wacha nijiweke kamba na niue watoto wangu. Walk by faith. The Bible says that the just shall live by faith. Tembea ukisema my tomorrow shall be better than my today. There is a place that I can see beyond the river. Ninapovuka moto huu, kuna promotion yangu upande ule mwingine. Hakukuwa na promotion ya Shadrach, Meshach, Abednego kabla hawajaingia kwa moto, lakini baada ya kuingia kwa moto, their promotion came. I am telling you today, don't give up on what you are going through. After the fire, there is a promotion. I say after the fire, there is promotion. Praise the name of the living God. I told you the shortest speech that has ever been given by a president was given by President John F. Kennedy of America. Siku moja katika sherehe za kitaifa alisimama, watu wote wakasimama kushangilia president aongee. Aliposimama alisema, "Fellow Americans, never, never, never give up." Akasema, nimemaliza, wimbo wa taifa uchezwe, twende nyumbani. I stand here to say to you, never, never, never give up. There is a tomorrow. Kesho yako ni bora kuliko leo. Nasema there is a tomorrow. Praise the name of the living God. Mhubiri Ecclesiastes alisema, a living dog is better than a dead lion. Yaani simba aliyekufa hana maana, lakini mbwa aliye hai ako na matumaini. Sema haleluya. Mbwa akiwepo, najua ya kwamba hata usipompatia chakula kwako, ataruka kwa fence na ataenda kuiba maavocado ya jirani, sababu mbwa aliye hai ako na matumaini. Nasema kwako, my sister, my brother, kuna matumaini. As long as the Spirit of God is in you, you can have faith in Jesus' name. Unaweza kuamka kila asubuhi ukisema, my today shall be better than my yesterday. Unaweza kuamka kila asubuhi ukisema, nimekaribia siku ya baraka zangu. Hata Paulo anasema tumekaribia siku yetu ya wokovu kuliko siku tuliyoamini. Walk by faith. Praise the name of the living God. Ibrahimu, maandiko inasema aliamini yule aitaye visivyo vinakuwa. And the same breath ambayo Mungu alitumia kuita vitu ambavyo havikuwa vikakuwa, ndio the same breath alikupatia wewe, ili kwamba tukitoka kwa nyumba hii unaenda kuanza kuita vile ambavyo haviko na vinaanza kuwa katika jina la Yesu. Nilianza kuhubiri maneno haya nikisema there are no two spirits. Do you remember that? Hakuna roho mbili, roho ni moja. Yule roho ambaye Mungu alitumia kuumba dunia mzima, akisema na kuwe na jua inakuwa, anasema kuwe na mwezi inakuwa, anasema kuwe wanyama wanakuwa. The Bible says that the same spirit is the spirit that is in you today. That is why unapotoka kwa ibada hii, enda uanze kuumba vitu kwa nyumba yako ambavyo haviko. Sema haleluya. Usiwashe jiko ya makaa, mama, ukijilaani. Nawasha jiko pale inakupiga maji, unasema oh, mimi kwetu nimelaaniwa, mimi hata sijui nilifanya nini nikiolewa huku. Oh Mungu, si ningekufa hiyo siku kabla. Usijilaani. Walk by faith. Praise the name of the living God. Washa ile jiko kwa imani na unasema wewe jiko, nimekuhesabia masiku ya kuwa hapa, ninakuwasha leo ili kwamba nipeanange ushuhuda ya kwamba kuna siku nilikuwa napika na jiko ya makaa. Sio kwamba sina njia, ni ushuhuda ninatafuta kwako jiko. Kwa hivyo shika haraka, ndio maana ninachotafuta kwako ni ushuhuda. I'm getting out of here in Jesus name. Na unaingia kwa nyumba yako, unaanza kunena majiko ya gasa, unasema na hapa kuwe na jiko ya stima, hapa kuwe na jiko ya gasa, mimi nitakuwa nazungazunguka hapa, Harusi yetu nikakumbuka kitu kimoja, wakati ambapo nilikuwa sijaoa, watu wananiuliza, "Kwani utaoa lini? Kwani utaoa lini?" Nilikuwa ninawaambia mimi nataka kuangalia harusi za watu ndio nione ile makosa yote wanafanya, ndio yangu nichukue moja hapa, halafu nichukue kasai moja hapa, nichukue moja hapa, niunganishe, niweke kwa harusi yangu. Naambia watu ile siku nitaifanya. That used to encourage me. Watu wasikae wakinisumbua ati sioi. I want them to marry at God's time. Na nasema ya kwamba walk by faith in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Gari ikikupita kwa barabara, waje kusema hii ilaaniwe, sema yangu inakuja kwanza nzuri kuliko hii. Somebody shout hallelujah. Niliona wametoa KDA, nikasema asante Mungu kwa sababu sikununua KCA, kwa sababu KDA zimetokea. Am I talking to somebody in the house of God? Ni Mungu alikuwa anangojea ili mpya zaidi zitokee. Walk by faith, my brother. Walk by faith, my sister. Shout hallelujah. Usiende kwa harusi za watu unakasirika. Ati sasa angalia, walikuwa wanajionyesha. Hey, hata vile alikuwa anambeba, sasa alikuwa anatuonyesha nini hapa? Sema hakuna kitu huyo amefanya. Mimi nitazunguka na wangu uwanja wote hivi, wenye wivu waone. Ninasema ya kwamba walk by faith in Jesus name. Usikubali maisha ikutie stress. Nasema usikubali maisha ikutie pressure. Walk by faith. Ukisema ya kwamba yale watu wanafanya ni riaso, wakati nitatokelezea watajua kuna nguvu zitokazo juu mbinguni. Sema haleluya. Walk by faith. Maandiko inasema Ibrahimu aliamini Mungu awezaye kuita visivyo na vikawa. Stand up on your feet, everyone. I want in the next 5 minutes for you to exercise faith. On Wednesday, we shall be talking about the gift of healing because our time is over. And on Friday, we shall be talking about the gift of miracles. And I thank God that on Friday, last Friday, miracles were happening here. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. But I want you to lift up your hands in the presence of God. Na kwa dakika chache, the Bible says, amini kwa visivyo vinakuwa. Call things that are not as though they were. I want you to believe God today ya kwamba kile kitu ambacho hauna unaweza kukiita na kikawa katika jina la Yesu Kristo. Hata ukiniambia niwaombee, huenda mimi nisijue ni nini yote hamuna, but you know what you don't have. Ibrahimu alijua ni mtoto sina, Sara alijua ni mtoto sina, Penina alijua ni Samueli.